Kwa habari ya kuitwa, kuimarishwa na kutumiwa na Mungu. Waamuzi 6, mnakifahamu hichi jamani, narudia tu kuweka msingi sawa. Biblia inasema ule mstari wa 12, kuanzia mstari wa 11 na kuendelea, naendelea mstari wa 12, Waamuzi 6. Malaika wa Bwana akamtokea akamwambia, Bwana yu pamoja nawe, e shujaa. Gideoni akamwambia, e Bwana wangu, ikiwa Bwana yu pamoja nasi, mbona mambo haya yote yametupata? Yako wapi matendo yake ya ajabu aliyotuahidi, waliotuhadithia baba zetu wakisema, je, siye Bwana aliyetuleta huku kutoka Misri? Ila sasa ametutupa, naye ametutia katika mikono ya Midiani. Bwana akamtazama akasema, enenda kwa uwezo wako huu ukawaokoe Waisraeli mikononi mwa Midiani. Je, si mimi niliyekutuma? Akamwambia, e Bwana, nitawaokoa Israeli kwa jinsi gani? Tazama, jamaa zangu ndio walio maskini na katika Manase, walio maskini katika Manase, na mimi ndimi niliye mdogo katika nyumba ya baba yangu. Hakika nitakuwa pamoja nawe, nawe utawapiga Wamidiani kama mtu mmoja. Bwana akamwambia, nitakuwa pamoja nawe, nawe utawapiga Wamidiani kama mtu mmoja. Naye akamwambia, kama nimepata kibali mbele za macho yako, basi unionyeshe ishara ya kwamba ndiwe unayekwenda nami. Tafadhali usiondoke hapa, nikujie nikatoe zawadi yangu na kuiweka mbele zako. Akasema, nitangoja hata utakaporudi. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Tunaona mfano unaofanana na sisi. Mmoja wapo nikiwa ni mimi najiweka kwenye mfano. Naitwa katikati ya nyumba ambayo haina kabisa sura ya utumishi. Wako ambao wanapata neema ya kuitwa katika nyumba ya kikuhani, lakini wako ambao wanapata pia neema au bahati mbaya kuitwa katika nyumba ambayo haina misingi ya utumishi wala huduma, kama Gideoni. Au Gideoni aliangalia kigezo cha kwanza ni kabila dogo, akaangalia kigezo cha pili ni familia maskini katika kabila ndogo, akaangalia kigezo cha tatu, mimi ni mtoto wa mwisho na kikawaida huwa anachukuliwa wa kwanza. Kwa hiyo Mungu akamwambia, hivi vigezo vitatu haviwezi kukusaidia: asili yako kwa maana ya utajiri, asili yako kwa maana ya udogo wa kabila, lakini pia asili yako kwa maana ya utoto wa mwisho, haviwezi kukusaidia. Lakini kuna kitu kitakachokusaidia, nitakwenda pamoja nawe. Bwana Yesu apewe sifa. Tushike ile ya kwamba Mungu akiwa na wewe katika huduma, haijalishi umetoka wapi, haijalishi uko wapi, haijalishi una nini, ili mradi yuko na wewe, basi mambo yote yanakuwa mepesi. Bwana apewe sifa. Haleluya. Hata kama utadharauliwa, hata kama utachekwa, itakuwa ni kwa muda. Itakuwa ni kwa muda. Lakini kama utapoteza uwepo wa Mungu, basi uwe na uhakika wa kutoboa. Jambo la msingi katika haya ni uwepo wa Mungu katika huduma yako, uwepo wa Mungu katika utumishi wako, uwepo wa Mungu. Hili tunalielewa na hubiria wahubiri. Kwa hiyo ukiwahubiria wahubiri hautakiwi kwenda kujitesa sana kuelezea uwepo wa Bwana katika utumishi wako. Uwepo wa Bwana ukienda na mtu. Haleluya. Asa, lakini kuna kitu hapa cha kujifunza. Gideoni akasema hivi, nataka unithibitishie, ila kaa hapa, usiondoke hapa, ili nini? Nikakuletee zawadi. Kwa tafsiri nyingine, nikalete sadaka. Haleluya. Wakati namalizia kusoma mstari, nimesikia Roho Mtakatifu ananiambia, waulize hao watumishi wangu, ni wangapi ambao walishawahi kutoa sadaka ya kumshukuru Mungu kuwaingiza katika wito. Hata mimi sijawahi kufanya. Nimewahi kufanya sadaka nyingi, lakini sijawahi kabisa ile specific kabisa kwamba hii ni kwa sababu ya kuitwa mchungaji. Mungu asante kwamba umeniita mchungaji, chukua. Unajua saa nyingine unapohubiri neno na lenyewe la kuhubiria. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo kumbe kuna sadaka ya kujiweka wakfu kwa Bwana. Kwamba Mungu umeniita, asante, sasa fungu langu hili umeniita. Ndicho Gideoni alichokifanya. Napokea wajibu, napokeaje? Napokea wajibu kwa dhabihu. Napokea wajibu kwa sadaka. Haleluya. Tushike hilo. Amba tuna muhimu wa kulipia neema hii tuliopewa. Ni kitu cha thamani tumepewa. Tukipokee kwa shukrani, kwa sadaka ya shukrani.
Haleluya. Ambayo itakuwa pia kama agano lako na Mungu. Kwamba Mungu uliniita, nilikutolea sadaka yangu, mbona ikumbuke ile? Haleluya. Sasa kwa hiyo Gideoni ameshaitwa, amepokea japokuwa ni kwa shingo upande, amepokea kwa shingo upande, lakini amepokea kwa sadaka. Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwa hiyo katika kuitwa, mambo ya msingi mawili ya kuzingatia katika kuitwa, mambo ya kuzingatia katika wito. Jambo la kwanza ni kuhakikisha uwepo wa Mungu unaenda na wewe. Kuhakikisha uwepo wa Mungu katika unachoitiwa. Mambo ya kuzingatia katika wito. Moja ni kuhakikisha uwepo wa Mungu unakwenda na wewe. Nimeshaongea. Mbili ni kupokea wito kwa shukrani ya sadaka. Roho Mtakatifu ananiambia, waambie watumishi wangu hata wanapoitwa kwenye semina, cha kwanza watafute uwepo wangu. Hata wanapoitwa kwenye mkutano kwenye usharika fulani, cha kwanza wahakikishe uwepo wangu. Kuna wito ule wa kuingia kwenye huduma na kuna wito ule wa kila siku. Leo umeitwa pale Ngare, kesho umeitwa Sanya Juu, kesho umeitwa wapi? Mungu anasema hii ni katika roho, hii ni katika mafunuo. Ukipata tu simu ya mchungaji, cha kwanza katafute uso wa Bwana kwa ajili ya huo wito. Na Roho Mungu ananiambia, cha pili, waambie watumishi wangu kabla hawajaenda kule watoe sadaka madhabahuni pale usharikani kwao. Waweke sadaka, wamwambie Mungu, usisahau Mungu, ile huduma ya Karatu ni Jumapili. Kwa hiyo Mungu, sadaka yangu hii hapa, naomba ukajidhibitishe kule. Bwana apewe sifa. Haya ni mafunuo ya Roho Mtakatifu. Haleluya. Jambo la tatu la muhimu katika kuitwa, jambo la tatu ni kumthibitisha Mungu katika huo wito. Ni kumthibitisha Mungu katika huo wito. Hii sijui imeandikwa wapi, lakini ni katika hichi kitabu cha Waamuzi. Kumthibitisha Mungu katika huo wito. Maana yake wewe hapo ulipo inatakiwa umthibitishe Mungu. Unatumika kama mwimbaji, unatumika kama mhubiri, unatumika kama mwalimu, wewe ni nabii au ni nani? Je, umeshathibitisha nafasi yako katika wito? Unatakiwa ujiridhishe kwamba unachotumikia ni kitengo sahihi, ndio mahali sahihi ulipoitiwa. Maana kutumika nje ya kusudi sahihi huwa inazaa mateso na vita ambavyo hukusudiwa kukutana navyo. Kama wewe ni mwombaji, baki tu kwenye uombaji. Kama wewe ni mhubiri, baki kwenye kuhubiri. Kama wewe ni mwalimu, baki kwenye ualimu. Kama wewe ni nabii, baki kwenye unabii. Lakini ujue katika kutumikia kusudi huwa kuna karama zinazaliwaga. Bwana apewe sifa. Karama kwa Kiingereza ni gifts. Gift ni kitu unachopewa kama nyongeza ya ulivyo navyo. Kwa mfano, mimi ni mchungaji, asilimia zote najua mimi ni mchungaji. Napokuja hapa kufundisha, hiyo ni karama. Ni neema tu nimepewa kwa ajili ya kuupalilia ule uchungaji wangu uwe na nguvu. Bwana Yesu apewe sifa. Ni muhimu wewe sasa kama mtumishi wa Mungu umthibitishe Mungu katika wito wako. Kama wewe ni mwombaji, ujue mimi ni mwombaji, lakini kuna saa huwa Mungu ananishukia nafundisha kidogo kulingana na mazingira. Kama wewe ni chochote unachokifanya, ujue nafasi yangu ni hapa. Hii ni ofisi yangu, nasimama hapa. Lakini kuna vitu vinakuja na vitatua kwa dharura ili kazi iwe nyepesi. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo Gideoni alimthibitisha Mungu. Wale wataalamu hapa mtakuwa mnajua, maana nyinyi mnahubiri na mnapo tuzidiki sisi wachungaji ni pale kwamba nyinyi mko busy kuhubiri kila siku. Sisi ni Jumapili kwa Jumapili. Sasa ndio maana mnatufika mahali mnatuzidi hata kwenye maandiko. Kwa sababu nyinyi kila siku mnahubiri wiki nzima, Jumatatu mpaka Jumatatu. Hata kiwango cha Roho Mtakatifu jioni kinakuwa kikubwa kuliko sisi kwa sababu mna muda. Sasa tuje kwenye hiyo hoja.
Gideoni alithibitisha Mungu, sijui imeandikwa wapi, lakini imeandikwa kwamba Gideoni alisema Mungu, naweka hii ngozi hapa. Nikija nikute kote kumekauka, lakini ngozi peke yake ilowe. Akaja kweli asubuhi akakuta ngozi imeloa, huku kwingine kumekauka. Ila akasema, sio kwamba hii ngozi inavuta maji kweli. Akasema bado hakuamini. Kwa hiyo si kosa kumdoubt Mungu, kumtilia Mungu mashaka sio kosa. Akamwambia Mungu, nimebadilisha mawazo. Kesho nije kuloane kote, ngozi ikauke. Akaja akafanyaje? Akakuta hivyo, akasema kweli, ni kweli, ni kweli. Unajua, pamoja na mambo yote aliyoelezwa na nini, lakini bado alihitaji kuthibitisha. Hii ina maana ya kwamba na sisi tunahitaji kumthibitisha Mungu. Kwanza kwenye wito ule wa msingi tulionao, lakini wito wa kila siku tunaoletewa. Thibitisha, sio ukipata muda. Hakikisha unakuwa na muda wa kuthibitisha. Na si kila mwaliko unathibitisha. Kuna mwaliko mwingine unajithibitisha. Yaani wewe ushauona kule rohoni, kwa hiyo unapokuja unasema ilikuwa ni huu. Kwa hiyo unamjibu tu hapo hapo, unamwambia Mungu alishanisemesha kabla hujapiga simu. Bwana apewe sifa. Ndugu zangu, kwa kufanya hivi hicho kitendo kitatunza ule uwepo wa Mungu juu yako kwa muda mrefu. Lakini ukiwa mtu wa kukimbilia mialiko, ujue kuna mwaliko mwingine ambao umeandaliwa kwa ajili ya kukunyonya nguvu. Wewe unao utaenda, utarudi, utakuwa kapa kabisa. Au unaenda kule hata unaanguka kwenye dhambi. Saa nyingine Yesu anaonekana kwa sababu hapendi kuaibisha kazi yake. Ila wewe unarudi umeshakamuliwa, umebaki hewa kabisa. Bwana apewe sifa. Ila ukisikiliza mbingu zinasemaje? Mbingu zikisema nenda, wewe na uhakika doria inatangulia kule. Wanatangulia mapokezi, wanatangulia malaika wa kukupokea. Chumbani wanatangulia malaika wa kukupokea. Madhabahuni wanatangulia malaika wa kukupokea. Unakuwa na escort ya mbinguni. Hata ukipata ajali watakufa wote, wewe utatoka hapo salama kwa sababu uwepo wa Bwana uko pamoja nawe. Hallelujah. Ukienda kwa kukimbizana kufurahia mialiko, utajikuta tu unafurahia mialiko lakini unakauka kiroho. Bwana Yesu apewe sifa. Hayo mambo matatu kulingana na hichi kitabu tulichosoma hapa, basi tuyashike kwamba uhakikishe kwamba Mungu anaenda pamoja na wewe, lakini uhakikishe kwamba umepata kumthibitisha Mungu kwamba ni yeye amekuita uende katika huo utumishi. Na ile nyingine nimesahau. Sadaka. Utoe sadaka. Agano lako na Mungu. Bwana apewe sifa. Unamteka Mungu kwa sadaka ili akaonekane. Bwana Yesu apewe sifa. Basi ndugu zangu, kama nilivyowaambia, somo linasema kuitwa, kuimarishwa na kutumiwa na Mungu katika huduma. Sasa jambo la nne katika hiyo kuitwa hapo. Jambo la nne, kushughulika na vikwazo na vizuizi. Shughulika na vikwazo na vizuizi. Hashakarabose. Bado tunatembea na somo hili la Gideon. Biblia inasema kwenye mstari wa 22. Katika kuitwa, hakikisha uwepo wa Mungu unaenda na wewe. Toa sadaka kama agano lako la kutembea na Mungu. Mthibitishe Mungu ya kwamba ni yeye amekuita na sio sauti za wanadamu au za ibilisi. Cha tatu, shughulika sasa na vikwazo. Vikwazo. Na cha nne, shughulika na vikwazo. Vikwazo, Gideoni anasema hivi, mstari wa 22. Gideoni akaona ya kuwa ni malaika wa Bwana. Gideoni akasema, ole wangu. No. No. Nafikiri sitasoma ili nimalize haraka. Si mnajua hiyo story. Gideoni, Mungu alimwambia ili kazi iwe rahisi, shughulikia misingi iliyoharibika. Biblia inasema hivi kwenye Zaburi ya 11 mstari wa 3. Asante mtumishi wa Mungu. Uko rohoni. Kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Sasa Gideoni alijikuta ametoka kwenye misingi iliyoharibika, na yeye ana haki kwa sababu ameitwa, lakini misingi inamvuta, rudi, unaenda wapi? Rudi, hutaweza. Kwa hiyo Mungu akamfunulia misingi iliyoharibika, na Mungu alichokifanya alimwambia ondoa hii misingi, weka misingi mingine. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Jibu jepesi ni kuibomoa hiyo misingi na kuanza Msingi mpya imara. Gideoni akagundua amejengwa katika msingi wa madhabahu ya Baali, ambao huo msingi ndio umefungua milango ya wao kuwa watumwa. Bwana apewe sifa. Magumu tunayopitia, kuna misingi inayopalilia umaskini kwenye familia zetu. Kuna misingi inayopalilia zinaa na uasherati kwenye familia zetu. Kuna misingi inayopalilia roho ya ulevi kwenye familia zetu. Kuna misingi inayopalilia roho za wizi na tamaa ya fedha kwenye familia zetu. Hiyo misingi walijenga mababu zetu na mabibi zetu, wakawazaa baba zetu hapo, na sisi tukazaliwa huko. Kwa hiyo tunapozaliwa tunataka kumtumikia Mungu. Tunataka tumtumikie Mungu katika utakatifu kabisa. Tunataka tumtumikie Mungu katika wema wote kabisa. Lakini ile misingi inatuvuta. Inatuvuta. Unakuja kujikuta umezinguana na mchungaji kisa bahasha. Unakuja kujikuta umeenda kwenye huduma, kila huduma unayoenda umeanguka kwenye dhambi na mtu. Kwa nini? Kwa sababu kuna misingi inakung'ang'ania. Unajikuta wewe ni mtumishi wa Mungu, lakini ukikasirika hapo, baada ya mwezi mmoja ndio watu wanaanza kukuita tena mtumishi. Maana yake ule upepo wa mambo ulioyafanya pale baada ya hasira haukutambulishi tena kama mtumishi. Kwa hiyo tumejengwa, tumeitwa katika msingi wa Kristo ambao sifa yake ni utakatifu. Alafu tumetoka kwenye chimbuko ambao misingi yake ni kitu kingine tofauti. Kwa hiyo Gideoni akaambiwa uangushe huo msingi. Bwana apewe sifa. Ili ujenge sasa ule msingi imara usiotikiswa ambao ni Kristo Yesu. Jiwe kula pembeni uliweke hapo. Na sasa Gideoni akaambiwa hivi, usiende tu kubomoa bomoa tu. Kuna protocol, kuna kanuni ya kwenda kuvunja misingi na kuna kanuni ya kusimamisha misingi. Akaambiwa Gideoni, hata kama haijaandikwa jinsi ninavyosema, lakini ndio tafsiri yake. Akaambiwa hivi, hii misingi bwana unayoiona, walioijenga wameijenga miaka na miaka kwa damu za kutosha. Tangu babu na mababu wamekuwa wakimwaga damu hapa. Kwa hiyo msingi ulijengwa na umekuwa ukinyeshewa. Simenti yake ni zege kali ambalo linanyeshewa, na halinyeshewi maji, linanyeshewa damu. Kwa hiyo iko sawa. Kwa hiyo inataka gharama, kwa sababu misingi imejengwa kwa gharama. Ndipo akaelekezwa apeleke ng'ombe 7 kama sikosei, apeleka kwenda kuvunja ile misingi ili sasa aweze kuliendea kusudi. Bwana apewe sifa. Haleluya. Kwa hiyo kuna hatari ya kuliendea kusudi ikiwa umesimama juu ya mchicha na unataka kwenda kuangusha mkuyu. Ina hatari kusimama juu ya msingi wa udongo na wewe unataka kujenga gorofa juu yake. Hautatembea. Hautatembea, itakuwa ngumu. Sasa angalieni, tunarudi pale kwangu. Na mimi nikaambiwa kuna misingi iliyoharibika hapa, imesimamishwa kwa kafara za damu. Na wewe peleka kafara ya damu. Unajua thamani ya damu. Damu ni uhai. Bwana Yesu apewe sifa. Damu ni uhai. Mwae kujiuliza kwa nini mtu akitaka pesa anaenda kwa mganga wa kienyeji. Akienda kwa mganga wa kienyeji anamwambia leta damu. Leta damu, leta damu, leta damu. Ni kwa sababu damu ina generate uhai. Damu imebeba uhai. Na njia ya kupata uhai ni kupata damu. Kwa hiyo kuleta uhai kwenye biashara kunataka damu. Kuleta uhai kwenye kazi kunataka damu. Kuleta uhai kwenye maisha ya watu kulihitaji damu ya Yesu. Kwa hiyo kitu chochote kilichojengwa katika damu kinaongea. Ngoja nirudie vizuri. Hallelujah. Jamaa mmoja alienda kukata masale kule Old Moshi kule. Alihubiriwa kama tunavyohubiriwa hivi, ni mwinjilisti. Akachukua panga, akaenda akafyeka masale ya pale Shinjenko, pale wanapochinjia ng'ombe. Alivyoondoka hajafika nyumbani, yuko kichumini. Watu akaona watu wanakuja. Anasema hao hao hao, kapata wenge, akaenda kulazwa pale Mawenzi.
Hakika hivi anaona hao wanakuja, anawaona kabisa. Sasa wakati nafundisha hapa, Roho Mtakatifu ananifundisha, ananikumbusha kwamba kumbe wakati wanamwaga damu pale waliendelea kuhuisha uhai wa roho za wale watu. Wale watu walipokufa damu zilikauka kwenye mwili, lakini walivyoendelea kupewa damu za mbuzi ikawa ni wanaongezewa damu, wanapewa uhai kwenye ulimwengu wa roho. Kwa wakawa hai kwa ajili ya kusimamia maisha ya familia. Kwa hiyo mtu anapoenda pale anachokoza masale, lakini ile masale yana uhai. Yana uhai, kuna walinzi wako pale, nao walinzi wako hai, na nguvu ya uhai wao ni kiwango chao cha kunywa damu. Biblia inasema uhai wa mwili uko katika damu. Mambo ya Walawi kama sikosea. Mambo ya Walawi mlango wa 7 mstari wa 11. Kama sio 17, 17 11. Uhai wa mwili uko katika damu. Kwa kitu unapokimwagia damu, leo umechinja hapo. Pale mahali panakuwa hai. Pale mahali unachinja, unasema maneno, unachinja, unasema maneno. Yale maneno unayaumba na yanakuwa hai kwa ile damu. Sasa sisi ndio tumejengwa kwenye hiyo misingi sasa. Huwezi kwenda kuibomoa kwa maombi ya rabashanda rabashanda rabashanda. Ni ngumu sana. Inataka uweke kitu. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo tunaongelea basi katika wito kuna umuhimu wa kuharibu misingi iliyoharibika na kujenga msingi sasa ambao utakuwezesha wewe kwenda. Bwana apewe sifa. Na kila utakachokifanya ujue msingi umeujenga kwa ajili yako, kwa ajili ya watoto wako na kwa ajili ya wajukuu, watapata wepesi. Bwana apewe sifa. Na mara nyingi wanaojenga msingi huwa saa nyingine wanafia hapo wakifight. Kwa hiyo usikate tamaa. Unaweza ukajenga hapo ukateseka ukateseka, lakini uwe na uhakika watoto wako umeshawafungulia mlango. Hata kama watakuja kupigana, hawatapiga nyundo nyingi kama wewe. Nyundo moja, nyundo mbili, maji yataachia. Haleluya. Hata Daudi hakumaliza vita yake. Alichoka, akamwambia mwanangu, sijamaliza, umalizane na fulani pale, malizane na fulani pale, wasije wakajiona wamebaki salama. Bwana apewe sifa. Kuna saa Mungu aliponifundisha maneno, nikawa namwambia Mungu nitakuwa napeleka sadaka madhabahuni kuwavika nguvu watoto, kwamba pale ambapo sikuvuka, Mungu mtoto avuke. Wale ambao walinishinda, watoto wakanisaidia kisasi. Haleluya. Hapo kuna saa ya kuwavika watoto mamlaka wakulipie kisasi pale ambapo umeshindwa kupiga vizuri ukamaliza. Haleluya. Nimesema kuitwa, kuimarishwa, kutumiwa. Watu wengi wanakufa kabla hawajatumiwa. Bwana apewe sifa. Kwa nini? Kwa sababu katika michakato ya kuitwa, mimi niliitwa jamani na mamiujiza na maupako ya kufa mtu, ambapo na uhakika asilimia kubwa ya kwenu nyinyi na nyinyi hivyo hivyo. Unahubiri pumba, mimi nilikuwa nahubiri kitu hata sasa hivi nikitafakari nasema ni ujinga gani nilikuwa nahubiri. Lakini ukianza hapo, oh, hivyo viwango Mungu anatembea. Ile pumba watu wanaishika wanasema ndio hii, kwa sababu Biblia inasema na nini alikuwa akithibitisha ile neno. Nafikiri Swahili amesoma hilo neno sijui. Na Roho wa Bwana alikuwepo akifanyaje? Akilithibitisha ile neno. Sasa Roho wa Mungu akishakuwa mahali anathibitisha neno hata kama saa nyingine halieleweki, hata kama ni la ajabu. Kila mtu amepita hapo mahali. Unafundisha watu pumba kabisa, haina kichwa wala miguu. Lakini hiyo nguvu inayoshuka hapo, nani anakubishia sasa kwamba ile neno la uongo? Nguvu inashuka, nguvu ikishashuka, hata kama kuna mtu alikuwa haamini amini, anaamini kwa sababu ya kile alichokiona. Hapo ni kwenye hatua za kuitwa. Matendo ya Mitume mlango wa 4 mstari wa 27 mpaka mstari wa 31. Anasema ule mstari wa 29, basi angalia sasa Bwana matisho yao, ukawajalie watumwa wako kunena neno lako kwa ujasiri, ukanyoshe mkono wako na kuponya, ishara na ajabu zifanyike kwa jina la mtumishi wako mtakatifu Yesu. Hata walipokwisha kuomba mahali pale paka walipokusanyika pakatikiswa, wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaenda kulinena neno kwa ujasiri. Na ndipo tunaambiwa kwamba walipoenda ishara na ajabu zikawepo kufanyaje? Kulithibitisha lile neno. Kwa hiyo neno la Mungu, sikiliza, alithibitishwi kwa degree ama uprofesa ama utashi wa kuongea. Na hapa ndipo ambapo ninyi mnatuachaga sisi wachungaji. Kwa sababu mimi nikihubiri kidogo hapa naweka na Kiebrania kidogo na Kigiriki. Wewe unaongea tu prr prr prr, hujulikani umeanzia hapo umeishia wapi, lakini ukianza kuachilia huo moto, watu wanakuheshimu wewe, wanadharau mimi. Kwa nini? Kwa sababu Mungu hathibitishi. Paulo aling'ang'ana akasema, Tulileta injili sio ya hekima za wanadamu wala utashi wa wanadamu, bali iliyojawa na nguvu za Roho Mtakatifu. Bwana apewe sifa. Haina maana kwamba kuhubiri kwa akili ni ujinga, vyote ni vya muhimu. Vyote ni vya muhimu. Usijivunie kama unahubiri ujulikane umeanzia wapi umeishia wapi, hiyo ni mbaya. Lakini at least hata kama unajulikana, ila cha muhimu kabisa ni Mungu aonekane kupitia utumishi wako. Na Mungu kama anaweza kuponya mtu kensa na nini, anashindwa nini kukupa hekima ya kufundisha? Ashindwi. Bwana asifiwe. Kwa hiyo sasa watu wanaimarishwa, wanaitwa, na kwa hiyo miujiza inakuja. Lakini sasa kwenye kuimarishwa, naomba hapa nisome tu. Watu wanaimarishwa kwa maombi. Utaimarika kwa maombi. Lakini watu wanaimarishwa kwa majaribu. Majaribu, unapopita kwenye majaribu magumu. Daudi ni mfano mzuri, Musa ni mfano mzuri. Watu wanaimarishwa kwa kuongeza hekima na maarifa. Haya nilishayasema ile kipindi. Ni Hosea 6:4. Ukichukia maarifa, ukichukia kufundishwa, wewe utabaki kwenye level ile ile. Watu wanaimarishwa kwa kuwa na walezi ama washauri. Kwa namba 1 ni ishara na ajabu za Mungu, namba 2 ni maombi, namba 3 ni majaribu na vita kwenye huduma, namba 4 ni hekima na maarifa, namba 5 ni kwa malezi, yani kwa walezi ama washauri. Mtumishi usiye na mshauri. Roho Mtakatifu ananikumbusha. Unaweza kuimarishwa kupitia ile miujiza ambayo Mungu anaruhusu itendeke kupitia wewe, unajisikia moyo unaimarika. Unaweza kuimarishwa kupitia maombi yako unayoomba. Namba 2. Namba 3, unaweza kuimarishwa kupitia majaribu na vita unayokutana nayo kwenye huduma. Namba 4, unaweza kuimarishwa kwa kuongeza hekima na maarifa katika huduma yako. Hii tumeandika kabisa ile Hosea 6:4. Namba 5, unaweza kuimarishwa kwa kupitia walezi wako wa kiroho. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo unatakiwa uwe na mlezi ambaye jambo likikusumbua anaweza kukusaidia. Sisi kama watumishi wa Mungu, kama kuna kitu cha msingi kuliko vyote kwenye maisha yetu ni kuwa na mshauri. Mshauri ama washauri sahihi. Kama hujui kukimbilia miguuni kwa Yesu wakati wa taabu, hiyo ya kwanza unafeli. Kwa sababu hata unaweza kuwa na mshauri, lakini Mungu ameweka washauri tofauti tofauti kulingana na mapito unayopitia. Hata mtu awe na hekima kiasi gani, kuna jambo ambalo hana hekima ya kulitatua. Alafu hiyo hekima ameiweka ndani ya mtu ambaye ni wa kawaida kabisa. Kwa sasa unapokaa pale miguuni kwa Yesu, atakuelekeza hili bwana, usiende kwa mkuu wa jimbo, ili nenda tu kwa Sweet Lema. Utakaa dakika mbili tatu itakuwa sawa. Bwana apewe sifa. Shika hilo rafiki yangu. Unataka kuimarika katika huduma, uwe na mshauri. Kwa walezi nilikuwa nimesema namba 5. Namba 6, Mungu huwa anatuimarisha pia kwa kuzuia viwango fulani. Yaani umepanda alafu huna, Mungu huwa anatuzuia, anatuimarisha kwa kuzuia viwango fulani vya mafanikio. Mungu anatuimarisha kwa kuzuia viwango fulani vya mafanikio. Bwana apewe sifa. Wagalatia 1:4. Mungu anatuimarisha kwa kuzuia viwango fulani vya mafanikio. Haleluya. Wagalatia 1:4. Mungu huwa anatuimarisha kwa kuzuia viwango fulani vya mafanikio. Bwana Yesu apewe sifa. Sijui ninyi rafiki zangu, lakini mimi kama kuna kitu ambacho kinaniumiza ni kushuhudia kitu ambacho hakipo. Kwa mfano sasa hivi unaitiwa mahali ukaombe mtu ni mgonjwa au ana mapepo. Unafika pepo unaliwekea mkono, unakemea mpaka povu linatoka, ndo linalipuka kwa mbali. Sasa alafu zamani ilikuwa eti ukiwa getini linalipuka. Sio kama wewe kupitia hapo mahali. Hamjanielewa. Hakuna kitu kinachoumiza kama ufike pale. Yaani umefika umezoea Mungu kudhihirika, alafu unaenda mahali Mungu haonekani. Hapo watumishi wengi waliofika level fulani wanaweza kukuhadisia hicho kitu. Kuna saa umekuwa tishio, kila mtu anajua huyu mtumishi Akija hapa. Alafu sasa hivi ukienda hakuna chochote. Kwanza wewe mwenyewe kwenda unajisukuma kwa sababu unajisikia mtupu na umeshapewa wito. Na wamemuita mchungaji Tarimo. Mfano mmemuita hivi unajua msa mkamuita mchungaji Tarimo wa mwezi wa tatu alafu wa mwezi wa nane sio yeye.
Yeah. Kabisa.
Akaja hapa akasema, sasa vipi tena jamaa? Huyu sio huyu wa mwezi wa tatu. Sasa hiyo ni miezi, tuna utumishi wa miaka. Lakini kwa nini? Jiulize wewe binafsi. Ulipopanda viwango, ni changamoto gani zilitokea? Ulipopanda viwango, ni changamoto gani zilitokea? Sifa sasa. Mungu ni nani? Mungu ni pendo. Si ndio? Mungu ni pendo. Mungu ni pendo. Mungu ni pendo, ashumu Mungu ni pendo. Afu yuko ndani yako ndo amejaa kila mahali. Nini kitatokea? Mungu ni pendo, afu ndo amekufunika kila mahali, ndo yani ndo kila kitu. Nini kitatokea? Watu watakupenda. Watu watakupenda maana si pendo yuko ndani yako amekava kila mahali. Hata uwe na sura mbaya kiasi gani watu wanakupenda. Sasa kupendwa kuna faida zake. Sasa kadiri ambavyo sikizeni niwaambie kitu. Yaani kadiri ambavyo unakaa kwa Mungu, Mungu anakujaza. Kadiri ambavyo Mungu anakujaza, unakuwa na kibali ambacho sio cha kawaida. Sasa kile kibali wewe ndio utajua utakitumiaje. Sasa kile kibali sasa nini kinatokea? Kinatoka hapa, wenyewe dayosisi bwana, mimi ndo mchungaji bwana, naitwaga pale hai wananiita nini nini kwenye semina za viongozi nini. Hicho sasa sio unakitafuta, yani kiko kwenye damu, yani mchaga wa Marangu tena, masifa yako kwenye damu. Yako kwenye damu. Kwa hiyo ni kazi sasa ujue udhaifu wako, maana Mungu hapendi watu wa kujivuna. Uone utashindanaje, kwa sababu hicho kitu kiko ndani. Utashindanaje uweze kukizuia ili akupe hatua nyingine tena. Maana ukijivuna neema ya Mungu inaondoka. Kwa sababu Mungu anataka apokee utukufu, afu uendelee kubaki hapo, uendelee kubaki hapo. Kitu ambacho ni ngumu. Bwana ni raha kusifiwa mzelema. Raha sana. Na ukiona watu wakusifu pia unajisikia vibaya. Sasa hapa mfano nafundisha, natoa mifano. Pamoja na kulenga kufundisha, saa nyingine unajisikia raha kwamba bwana mimi nishatoaga pepo bwana, mimi nishafanyaga hivi bwana. Kwa saa nyingine kwenye mahubiri yako kuna jao na mifano ni ya kweli. Lakini saa nyingine unaweza kukuta hata nia yako sio kusaidia watu, ni watu wajue kwamba wewe ni kifaru, sio mtu wa kawaida umekuja hapo. Moja hiyo. Mbili, utapendwa mpaka na makahaba na hawatakupenda kiroho. Watakupenda kwa staili yao. Nini kinakusababisha upendo? Ni Mungu. Mungu yuko ndani yako. Kwa hiyo anavuta. Sikiza nikwambie kitu. Ukiwa na ujazo wa Roho Mtakatifu, hata uongee pumba watu wanakushangilia. Kibali, yani kibali kinakuwa kikubwa kiasi kwamba watu hawapati nafasi ya kuona udhaifu wako. Kwa nini? Mungu amekujaza. Kwa hiyo kile kibali kinapozidi, kinavuta mpaka watu wenye nia mbaya. Asa basi, Mungu ataendelea kukuinua kulingana na alivyojiridhisha kwamba hauleti madhara kwenye ufalme wake. Hapa ndipo mnaposikiaga kwamba mtumishi bwana alikuja hapa amelala na fulani. Mtumishi pale kwenu alilala na wadada wawili. Yaani yule mtumishi ni wa ajabu. Kweli watu walifunguliwa hapa, lakini hata hapa kwetu alitembelea na yule dada anayehudumiaga chakula pale. Na mwingine na mwingine na mwingine, unakuta jimbo zima amekula mzigo. Imekuwaje kwaje? Sasa katika uelewa mdogo wa kibinadamu, wewe unasema yule mtumishi ni Freemason. Lakini sio Freemason. Uwepo wa Mungu huo unamletea matatizo. Huo uwepo wa Mungu unamletea matatizo. Kibali kinavuruga. Sasa kitu kinachoua kabisa huduma yetu ni udhihirisho wa nguvu za Mungu katikati ya udhaifu. Narudia. Pale ambapo unakuwa ni dhaifu, afu Mungu anaonekana kwa kiwango kile kile, hupati muda wa kujirekebisha, Kwa sababu unajiona uko sawa. Akili yako inakwambia hivi, kama ningekuwa na shida. Unajua ndo pale mtu unafika mahali unaona kama hii kitu pengine hii kitu Mungu ameruhusu nini. Kama ingekuwa sio hivyo, mbona ameonekana? Mbona ameponya? Mbona amefungua? Hii kitu inaonekana haina shida bana. Asa bila sema mwivi aje la aibe na kuchinja. Kwa hiyo anakunyonya kidogo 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 kidogo, hapo anaenda na kukatia shingo pale mbele. Kwa hiyo basi Mungu akitaka kumuimarisha mtumishi katika huduma, anazuia viwango fulani vya kukua ili kukuandaa ukue bila kuleta madhara kwako, kwa kanisa na kwake yeye Mungu katika ufalme wake. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Roho Mtakatifu nisaidie. Natamani kumaliza. Kwa misingi hiyo, kwa kuhitimisha haka, kadiri unavyoinuliwa, kuwa makini kuona ni wapi shetani anakushambulia. Bwana Yesu asifiwe. Na ukianguka usijisahau ukaona kama haina madhara. Chukulia kwamba Mungu ana uvumilivu lakini ana ukomo wa uvumilivu. Mungu anatuvumilia akisema kwamba huenda mwaka kesho atakaa sawa, atakaa sawa. Hujakaa sawa, sasa mambo yanakuja kuwa mabaya. Mambo yanayoua huduma ya Mungu ndani ya mtu. Mambo yanayoua huduma ya Mungu ndani ya mtu. Umeitwa, umeimarishwa kwa hizo changamoto. Ina maana hapo ukifuzu utatumiwa. Lakini kuna vitu usipokuwa makini vitaua utumishi wako. Namba 1 ni kuridhika. Kuridhika. Kwa kifupi tu hivyo, kuridhika. Wakorinto wa pili mlango wa 3 mstari wa 18. Kuridhika. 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 Bwana Yesu apewe sifa. Wakorinto wa pili mlango wa 3 mstari wa 18. Bwana asifiwe. Kuridhika ni kitu kibaya sana. Na mimi kimenitesa. Mtu aliyeridhika hataki mafundisho tena. Mratibu atamwita hapa, mwenyekiti atamwita hapa, wanaenda kunifundisha nini? Ni nini jipya walilonalo? Mimi namtukuza Mungu kwa ajili yenu ninyi mliokuja. Wapendwa watu wa Mungu, sio jambo rahisi. Mhubiri kuitwa haja ahubiriwe sio kitu rahisi. Nyewe mnaye roho wa Mungu. Sio kitu kirahisi. Sio kwenu tu, hata kwangu. Kwa nini? Kwa sababu kuna mahali unafika unaona kama ataniambia nini? Mimi nimetembea kwenye huduma kwa miaka kadhaa. Nimefanya hichi na hichi na hichi, ataniambia nini? Kwa hiyo au unalinganisha mambo kwa hiyo kupokea, unakuwa umeridhika, uongezeke. Lakini mtu aliyeridhika hata viwango vyake vya kuomba vinashuka. Mtu aliyeridhika hawezi kupata mafunuo kwenye neno kwa sababu si unakuta unalijua. Unalijua sasa unasema ili ninalijua, ili nalijua. Mtu akisoma neno hivi, ili nalijua. Na ni kweli unalijua. Jambo la pili linaloua huduma ya watu ni kiburi na dharau. Sitafafanua hii. Kiburi na dharau. Jambo la tatu ni kuongozwa na hisia, urafiki ama fedha. Kuongozwa na hisia, urafiki ama fedha. Kuongozwa na hisia, urafiki ama fedha. Umepata mwaliko, unawaza yule ni rafiki yangu. Haya. Unawaza kule da kuna hela. Kwa hiyo aise Tarimo, nimepata changamoto kidogo, sitakuja. Unakimbilia zako da huko kwenye hela nyingi. Asante. Unafikiria unawaza sasa Lema tumetoka mbali itakuwaje? Unamwairisha huyu, unasema sasa Lema nilikuwa nina huduma pale, nilikuwa na huduma pale wapi popote atakaposema nilikuwa na huduma Meru, lakini Lema kwa tunavyoheshimiana ngoja nitume kijana kule. Maana yake hapo tayari nini? Urafiki ndio unaongoza huduma yako. Lakini natakiwa uwe mtu ambaye usiwaze kumkwaza mtu, uogope kumkwaza Mungu. Mtu ukimkwaza tu Roho Mtakatifu ataibalance itakaa vizuri. Lakini ukipishana na Mungu ukampendeza mtu, kuna mahali utakwama, huyo mtu hawezi kukusaidia. Yeremia 15:3 mpaka 6. Kwenye hiyo Yeremia 15:3-6. Namba 4, roho za asili. Namba 4 ni roho za asili. Hii nimeshaisemea. Hii inaweza kuwa huduma ya mtu, roho za asili nimeshaisemea. Mfano mzuri, Musa, msisahau asili ndio ilimzuia Musa kuingia Kanaani. Asili ya Musa ilikuwa nini? Ni hasira. Alikasirikaga ovyo akaua yule Misri, akakimbia kwa Midiani. Akakasirika ovyo, akafanya kuna makosa kama matatu alifanya. Akagonga mwamba mara mbili. Ile ni hasira ilikuwa inamcontrol. Lakini kuna kitu kingine tena ambacho alishakasirika. Kuna vitu kama alikasirika tena akaangusha ile amri, zile mbao zikavunjika pale zote. Kwa hiyo haya mambo matatu inaonekana Musa vitu vingi alikuwa anajitahidi, lakini ikifika kwenye swala la hasira inamzidi na mshinda. Bwana apewe sifa. Na sisi hivyo hivyo, hebu angalieni viwango vya Musa, jinsi alivyoomba, jinsi alivyofanya mambo makubwa, lakini hasira ndio ilimfanya akafanyaje asiingie Kanaani. Sasa tumemtolea Musa huyo. Haya, Daudi alikuwa na changamoto ya asili ya zinaa. Katika Zaburi ya 51 anasema ni mama yangu alichukua mimba hatia. Ina maana alizaliwa kwenye ukoo wa uzinzi, kwa sababu pia ni kwenye ukoo wa Rahabu yule kahaba. Kwa hiyo kuna vitu vya uzinzi, babu yake yule nani anaitwa Yuda. Yuda ndo alizini na mkwe wake pasipo kujua. Baada ya kushikwa na kiu, hana mke, alifanya alichukua kahaba. Akajua anachukua kahaba, kumbe ni mwali wake. Sema nafahamu hiyo story. Sasa kwenye huo ukoo huo amezaliwa kwa Daudi. Unaachaje kuwa mzinzi? Daudi naye akawa mzinzi. Kwa ule uzinzi ilikuwa ni asili, ndio ilivuruga kabisa familia ya Daudi. Kwa hiyo ina maana na sisi tuko tumezaliwa kila mtu kwenye familia ambayo ina asili yake. Lakini ile asili haikumwacha Daudi, ikaenda ikampiga mpaka Sulemani. Kwa wanasema wale wanawake wengi wakageuza moyo wake. Kwa hiyo basi na sisi tunaitwa no, ndugu zangu, kama kuna kitu cha msingi tutakuwa kujifunza, usije kumnyoshea mtumishi mwenzako kidole hivi hata siku moja. Hakuna mtu anapenda kumkosea Mungu. Hakuna mtu anapenda kumaliza kwa aibu. Lakini kuna mahali mtu anabanwa. Hakuna wa kumchomoa hapo kwa sababu hakuna anayemwombea. Wote wanamwangalia tu anguko lake litakavyokuwa. Na yeye nguvu ya kuomba hana tena. Kama kuna kitu tunatakiwa tuombe sana, ni kujua asili yako kwa kuorodhesha changamoto gani ziko kwenye familia au kwenye ukoo wenu, udili nazo mapema. Bwana apewe sifa. Haya, namba 5 ni mashindano ama vita na wapakwa mafuta wa Bwana. Mashindano ama vita na wapakwa mafuta wa Bwana. Hii tuliona, hii sitafafanua, nyinyi watumishi wa Mungu mnaweza kupata mfano kwa Daudi, kwa watu wengi walioshindana na wapakwa mafuta wa Bwana. Mashindano ama wapakwa mafuta, mashindano ama vita na wapakwa mafuta wa Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Mpakwa mafuta wa Bwana ni nani? Ni wewe. Mimi mchungaji, mimi si mchungaji. Nikaamua kumtesa kiongozi wa uamsho pale usharikani. Sitoboi. Yule haniwezi, yuko chini yangu. Lakini mbingu zitanishughulikia kwa sababu na yeye ana mafuta yake. Kila mtu ana mafuta yake. Nani ajuae kwamba uamsho ndio umebeba usharika wa Ngara? Hakuna anayejua. Kwa sababu kuna vitu vya siri wana uamsho wanafanya ambavyo sisi hatujui. Wengine wanakesha kanisani usiku, watu wawili watatu. Wengine wamepangiana zamu, jamani tumuombee mchungaji. Jumatatu zamu yako ni wewe. Jumanne hawajakwambia. Lakini kuna watu wanalala pale kanisani wanakuombea. Wewe hujui. Unakaa kikao unashangaa kimeenda. Unafanya hicho unashangaa kimeenda. Kumbe wamekubeba watu. Alafu unakuja unamtandika yule aliyekubeba. Unamtandika, unamtandika. Hujui. Mungu hakuachi. Mungu hakuachi. Atakuadhibu kwa namna yako. Kuna adhabu ya makuhani, kuna adhabu ya watu wa kawaida. Kwa hiyo wewe ukiona mwenzako anafanikiwa ukaanza kumsema, hata kama kweli ana madhaifu, ukaanza kumsema, msimwalike huyu, sijui ana nini nini, kumfitini fitini hivyo, unajipalia makaa moto kichwani. Mambo yako yatakuwa magumu. Kama mtu umeona ana tabia za ajabu, si muite. Muite bwana, mwambie ni mtumishi mwenzangu bwana, watu wanakusema pale ulifanya hivi, pale ulifanya hivi, pale ulifanya hivi, kulikoni? Muyajenge kama nia ni kusaidia. Ukimfitini haumsaidii. Au ni ninyi kwa ninyi? Ukipigana sasa na sisi wenye hichi kikunguru ndio balaa kabisa. Kweli.
Hata kama mchungaji wako ni mlevi, sasa hivi wachungaji ama tunasikia wachungaji wengine walevi, labda wazinzi nini, mambo ni mengi ya wachungaji, sitaki kusema, tuachane nayo. Lakini tabia zake hazizuii mikono ile waliowekewa kumtetea. Kama unabisha, jaribu kuchunguza mtu yote aliye kushindana na mchungaji. Unakuta kweli hayo makosa ni ya mchungaji, kweli mchungaji ana mambo ya ajabu ajabu. Lakini ukipigana naye, kinakurudia. Kikikurudia cha huyu mchungaji huku madhabahuni kibaya, maana kinatandika. Wote mnavurugiwa kwa nyumbani. Sasa na wachungaji pia wana tabia za kulia. Sisi watu wana tabia za kulia, sio wao tu. Hata mimi mambo yakiwa mazito, sasa unaenda pale madhabahuni unalia kabisa. Hata shumu unalia pale, afu aliyekuuliza ndio mwenyekiti wa uamsho au sijui mwana maombi gani pale. Machozi ya madhabahuni hayakuachi. Na mchungaji mwingine anaweza kalia miaka yote, kama ni mitano au ni ngapi, analia analia analia. Wewe unastawi, wewe unastawi. Unapata mambo yako yanaenda. Ukashangaa ameondoka. Inapita hata miaka 10 kinaanza kukulamba. Unaanza kupita kwenye mapigo, saa nyingine hata mchungaji hata ashakufa hata yupo. Na uombe Mungu kuta hajafa. Maana kama hajafa una nafasi ya kutengeneza naye. Kama amekufa ndio balaa. Kwa rafiki zangu, ningekuwa nahubiria wachungaji na nawahubiriaga, nawaambia acheni kushindana na wanauamsho. Maana mnatafuta laana. Na ninyi kama watumishi wa Mungu nawashauri, usishindane na mchungaji wako. Kimekushinda kabisa, kaa kimya, au mtumie namba 4, 6, vita ya familia. Vita ya familia. Ndugu zangu, mnapo vita ya familia. Mnapomtumikia Mungu hivi, shetani huwa anapita kwenye familia zetu kuvuruga. Yaani ukifuatilia familia za watumishi zinapata changamoto. Mtu yote anayemtumikia Mungu utakuta familia shetani anaishambulia. Lengo ni kukutoa wewe kwenye mstari. Lengo ni kukufanya wewe ukose ujasiri ule wa kutumika. Sasa unapopita, kama unapofanya maombi yako, fanya maombi ya ulinzi juu ya familia yako. Inapotokea vita kwenye familia, isikurudishe nyuma hata kidogo. Hata kidogo. Funga macho hivi, jifanye kiziwi. Tumika kwa nguvu ile ile. Kadiri unavyotumika, msaada wa Bwana unatokea huko mbele ya safari. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu nguvu ya mtumishi yote iko katika utumishi alionao. Lema hapa anaweza akawa shahidi. Yaani leo Lema ukavuliwa ule utumishi pap, ukawa yani wewe sio mtumishi, maisha yako yatakuwa magumu sana. Sio kwa sababu utumishi labda ndio unakupa hela ndio unafanyaje. Kama ungekuwa hujazaliwa mtumishi, inawezekana ungekuwa tajiri mkubwa sana. Kwa sababu ungefanya kitu, ungekuwa huru kufanya biashara zako, kama biashara gani ungekimbizana nazo, ungekuwa tajiri mkubwa. Kwa hiyo haina maana kwamba wewe unaishi kwa utumishi. Huu utumishi saa nyingine unaweka hata mipaka saa nyingine ya mafanikio. Lakini heshima yako yote inajengwa. Mtu yote anayemtumikia Mungu, heshima yake imejengwa katika utumishi wake. Akiacha atakutwa na lile ambalo mchungaji wangu aliniambia kwamba hata ukiotesha mchicha hauoti. Sasa na hautajitetea kwamba sijui mume wangu, sijui mke wangu. Haingii kwenye masikio ya Mungu. Mungu alikuita wewe, hakumuita yeye. Kwa hiyo kwa gharama yoyote usikubali kitu kikarudisha huduma yako nyuma. Kwa sababu kadiri unavyostawi kwenye huduma, hata yule anayekudharau anaanza kukuheshimu taratibu. Bwana apewe sifa. Mimi na shuhuda za watumishi ambao wanapita mahali pa kudharauliwa na wake zao, alafu kidogo mke anashangaa, amenunua kiwanja, nyumba imeanza kujengwa, Bati likishagongewa mapenzi yanaanza kurudi taratibu taratibu. Heshima. Kwa sababu Mungu wako amekusaidia. Ukimwacha huyo Mungu mnafeli, alafu anaanza kumwambia si nilikwambia. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa vita ya kifamilia itaongezeka kadiri unapopanda hatua, utajikuta vita inatokea hapa na pale. Omba Mungu hekima, tumia maombi sana, lakini usirudi nyuma hata hatua moja. Bwana apewe sifa. Wow. Kengele ya msosi imelia. Naomba kwa kuwa niendelee. Asante mtumishi. Basi Mungu aniongezee speed. Bwana apewe sifa. Namba 8 na 7 Sadaka za laana. Hizi sadaka, masadaka zote tu asilimia kubwa zina laana. Sadaka za laana. Hii nimefundisha sehemu nyingi. Hii sadaka Bwana zinarudisha huduma zetu nyuma, ndugu zangu.
Sadaka za laana. Sadaka za laana ni nini? Hizi sadaka tunazopewa, tunafundisha watu, tunaambia tamka, tamkia, tamkia sadaka yako. Shika sadaka yako, tamkia sadaka yako. Mama mwingine ana kensa, anachukua ile sadaka yake, anaiweka hapa hivi kwenye ziwa. Wewe unaomba tamkia sadaka yako. Mama ameweka hapo kwenye kensa kabisa, hapo kwenye ziwa hivi. Baba, katika jina la Yesu, hii kensa iende na hii sadaka. Na inua kwa sadaka yangu hii iondoke na hii sadaka, na ipeleka hii kensa madhabahuni. Anaomba, anaomba, machozi anamtoka, anaomba, anaomba. Hata ile sadaka inatoka na kiharufu harufu cha kensa ale kwenye chombo. Serious, yuko serious. Na sadaka za hivi haziwagi 10,000. Anaweza akashikisha hapo hata laki. Hashumu unahesabu sadaka ukute burungutu la laki mzee. Moyo. Aza hizi masadaka bwana zinavuruga sana maisha ya watumishi wengi. Kwa sababu anabeba labda ndoa yake na mashida huko, anasema Mungu, huyu mwanaume amekuwa kichefuchefu kwangu, na mpeleka kwenye madhabahu yako, analia, analia, analia. Anakuja anakuambia, mtumishi, mume wangu amenitesa, huu ni mwaka wa 10. Nimekuja na hii sadaka yangu mtumishi, nikubariki tu, niombee ndoa yangu. Kumbe kashamalizana na Mungu huko usiku na machozi na nini. Kwanza sio usiku, nakuta hata alifunga hata siku 21 anakuja kumalizana na wewe. Wewe sasa si burungutu mzee, ni tamu lile. Unashika libahasha hivi lizito, unasema oh, kwa jina la Yesu, hiyo ndoa ikapate amani. Unatabiri amani. Unakaa wiki mbili tatu, anakuambia mtumishi, yaani baba sasa hivi amebadilika, anarudi mapema nini. Unashangaa sasa kiramba sina mia kwako. Kule kwake kunakuwa na amani kwa sababu si umekuja kula wewe, na yeye ametoa mzigo kule kwake, amekuletea wewe. Mke anaanza kumuumwa hapo, watoto mashida shida anaanza kutokea hapo, kwa sababu wenzako wamevua shida zao wamekupa wewe. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa nini? Bila sadaka hatuwezi of course tutaishi, lakini kwa kweli sadaka zinatupush sana. Hata leo naweza nikapata kidogo leo. Lakini kuna haja Roho wa Mungu hajanielekeza sana kwamba nifundishe tufanyeje, kwa sababu kitu ambacho siwezi kufundisha ukatae sadaka. Hiyo kitu hiyo haifai. Yaani haifai upelekewe sadaka ukatae. Labda uwe na maelekezo kutoka kwa Mungu. Lakini pia hata kama una maelekezo kutoka kwa Mungu, mara nyingi mimi hata kama sitaki sadaka mtu huwa napokea, ninaitoa. Labda hizo huwa zinakuja mara nyingi kabisa hiyo. Unapokea sadaka mtu hivi unasikia uko rohoni kabisa hujisikii kuitumia. Unampigia simu mtumishi mwingine unampa au unafanya unafanya. Lakini at least umepokea. Kumrudisha mtu na sadaka itakuwa umemuongezea ugonjwa juu ya ugonjwa. Bwana Yesu apewe sifa. Hasa kwa kuwa ninyi ni watu wa rohoni, hiyo ni kazi yako pia uwaze. Unapopokea sadaka usiishie tu kuifurahia, upate muda wa kuomba pia. Wa kuomba mpaka usikie, utasikia na Roho Mtakatifu ataongea na wewe. Sasa unaila basi uile kwa amani kabisa baada ya kufanyaje? Ya kuona kwamba umeiombea na unajisikia amani moyoni. Bwana apewe sifa. Kama kuna maelekezo mengine, Roho wa Mungu atakuelekeza. Lakini ujue sadaka inaweza ikaua huduma pia. Ni pamoja na sadaka za watu matajiri sana ambao unakuta anakupa kwa makusudi, anataka kuinunua nafsi yako. Baadaye anaanza kukupangia vitu vya ajabu ajabu. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja eh? Kinachoua huduma ya mtumishi ni kugonganisha tarehe. Hii jambo tu la kawaida. Kama ni mtu wa mialiko mialiko, unapokea huduma za tarehe zinazofanana, aidha kwa kujua au kwa kutokujua, unatamani kwenda mialiko yote, hii nishaongelea. Lakini kwa kweli tutaka kwenda mbali, jitahidi usiwe mtu wa kugonganisha tarehe, kugonganisha watumishi. Hili jamani alihitaji maelezo, si ndio? Hili linaweza likadhoofisha huduma yako taratibu taratibu, kwa sababu ukiita mara mbili tatu umegonganisha mtu, anaenda kama ni mchungaji anaenda kumhadisia mwenzake, fulani mtumishi mzuri bwana, lakini unaweza ukamwalika ikafika dakika za mwisho anakuambia haji, anamtuma ndugu yake au hivyo na hivyo.
Lakini ukimwambia mchungaji sitaweza kuja, ratiba yangu imebana, utashangaa nakwambia unaonaje sasa mwakani mwezi wa pili? Unamwambia yeye hapo sawa. Na mnaenda vizuri kwa sababu sisi ambao tunaalikwa maeneo mbalimbali au hata umepangiwa jambo na mchungaji wako pale, inaendelea kuleta heshima kwako na kusemwa vizuri kulingana unavyopangilia ratiba zako vizuri, na sio mtu wa kugeuka geuka baada ya mapatano. Bwana Yesu asifiwe. Na hii pia inawezekana kwa kuondoa tamaa. Haleluya. Roho Mtakatifu anasema niseme kidogo hapa. Kwa asilimia kubwa nitakuwa nimeongea mambo mengi ya msingi, na nina imani kwamba tukizingatia haya ambayo tumeweza kujifunza, Roho Mtakatifu nisaidie. Nimeongea mambo mengi, nataka kuhitimisha na ambayo pia nishaongea kwa kujitolea mfano. Mimi nimewambia mimi huwa nafunga na kuomba sana. Nilichojifunza kwenye kufunga na kuomba, nilijifunza kitu kimoja. Kila ninapokuwa niko kwenye maombi mazito, huwa inakuja mialiko. Mmoja wapo ikiwa ni huu. Hii kipindi ya tangu mwaka jana na mwaka huu nilikuwa nakula sana. Hata nilinenepa kitambi sasa hivi kimepungua pungua, maana nimeanza maombi juzi kati hapo. Sasa nilichojifunza bwana, ukiwa kwenye maombi bwana, ukishajaa utashangaa unapigiwa simu, aisee bwana kuna huduma hapa. Utashangaa aisee mtoto wangu ana shida hii. Sijui kwa upande wenu, lakini mimi nimelithibitisha hilo. Sasa ambayo unarukaruka tu huko, una mbele wala nyuma, una muda na Mungu. Hakuna hata mtu anakupigia simu kukuulizia unaendeleaje. Hakuna mtu hata anakupigia simu akwambie vifaranga vyangu hapa vinaumwa kideri. Haipo. Kwa nini? Kwa sababu huna cha kutoa. Na mbingu zinajua kwamba wewe ni mtupu. Kwa hiyo Mungu haleti mtu kwako kuja kumpotezea muda wake.
Hope Livingstone.